Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Iliyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka mapinduzi ya kilimo SADC, atoa changamoto kwa wabunge, akerwa tatizo upungufu wa chakula, ajivunia Tanzania kuwekeza kilimo biashara kwa vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa acharuka ujenzi mji wa serikali, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika hakuna tatizo umuongezea muda jaji mkuu, habari katika ukurasa wa 7. Mfumo wa M-Mama waokoa maisha 741, habari katika ukurasa wa 7. Mabasi 38 New Force yafutwa safari alfajiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Rais atengua ma-DC Temeke Kilindi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania kuuza gesi nje yaita wawekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Dirisha mikopo elimu ya juu kufunguliwa Ijumaa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika BAKITA yasambaza Kiswahili Rwanda Burundi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ngoma nzito, jaji mkuu apingwa kortini, wakili afungua kesi kupinga uamuzi wa Rais Samia kumwongezea muda Profesa Juma, ataka mahakama kuu itafsiri vifungu vya katiba vilivyotumika kufikia uamuzi huo. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi waagiza doria kwa mabasi ya usiku. Jeshi la polisi limetoa maagizo kwa makamanda wa mikoa yote nchini kuhakikisha wanafanya doria katika barabara zote zinazotumiwa na mabasi yanayofanya safari ya saa 24. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia ahofia tishio la njaa, atoa maagizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kiini na tiba migogoro ya vigogo CWT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika LATRA yajipanga kuzipiga mnada bajaji zote korofi, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika serikali yazitaifisha mali za Yanga Omar, habari katika ukurasa wa 21. Mikasa ya jamii, mwanafunzi afichua jinsi alivyonusurika kuozwa mara tatu, habari katika ukurasa wa 3. Kesi mkataba wa DP World yaanza kunguruma, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni unyama, kikongwe wa miaka 100 uawa kwa kucharangwa mapanga, kisa makuti, muuaji naye ashambuliwa vikali, polisi wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika Samia azidi kufoka kwa kalamu, habari katika ukurasa wa 4. Mgomo wa daladala watikisa Arusha, habari katika ukurasa wa 4. ATCL kuongeza ndege 3, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Majaliwa wapa makandarasi miezi 3 ya jasho na damu, habari katika ukurasa wa 4. Mabasi ya New Force yaonja rungu la LATRA, habari ni katika ukurasa wa 4. Makabiliano ya pamamoto nchini Sudan, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Brela yatoa elimu Sabasaba, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele mazungumzo maalum, Tundu Lissu Dr. Slaa aje hajafukuzwa, afunguka kinachoendelea kati yake na Mbowe, kinachomkwaza katiba maridhiano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Rais Samia awapa siri wana SADC, maisha yapo kwenye kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lori la ua ndugu wanne wamo bwana na bibi harusi wakitoka kufunga ndoa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. LATRA ya baini shida mabasi ya kampuni ya New Force, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe limeandika daladala Arusha zagoma kutwa nzima kisa bajaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakili afungua kesi ya kupinga jaji mkuu kubaki ofisini hadi sasa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga Big Bullets kuvaana Malawi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni jaji mkuu afukuliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bosi TAKUKURU anuna alipa kisasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahakama polisi lawamani tena. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Afariki dunia kwa kunyimwa matibabu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika dawa ya vidonda vya tumbo inavyotumika kuwaivia mimba, habari katika ukurasa wa 11. Ubabe ukabila wa mponza askofu kanisa la Pentekoste, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika makala wabaguzi wote ni wa kupuuzwa. Lakini pia michezo, gazeti hili limeandika waamuzi ligi kuu bara wajitathmini. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Ninalo gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la bandari. DG Bandari, huu ni mkataba wa awali. Aweka wazi kuwa mkataba huo unaonesha bawanda ya mashirikiano baina ya Tanzania na Dubai. Abainisha lengo la makubaliano hayo ni kutengeneza mwafaka kuhusu masuala ya uendeshaji wa bandari. Wengi wanaopotosha ni wale wanaotamani kuona mkataba wa utekelezaji umekaaje kabla ya wakati. Wafanyabiashara Kariakoo wataka uwekezaji DP World ili kurahisisha utoaji wa mizigo. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Samia afungua mkutano wa 53 wa SADC PF. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tamasha la vyakula vya bahari Zanzibar la komboa wavuvi. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa aongoza harambee ujenzi zahanati milioni 37.6 na mifuko 26 yapatikana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni DGTPA, huu si mkataba wa uwekezaji, asema ni mkataba wa awali kuweka mawanda ya ushirikiano katika uendelezaji wa bandari. Mkataba wa utekelezaji utaeleza mambo mengi ambayo watu wengi wanatamani kuyajua sasa. Abainisha mkataba huo ni kama ule wa bomba la mafuta la Ohima Tanga baina ya Uganda na Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Mwanahabari limeandika tamasha la vyakula vya bahari labadilisha maisha ya uvuvi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tani 25,000 za mbolea kuingia nchini Julai. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika kampuni 266 za nje za shiriki maonesho Sabasaba. Pata nakala yako ya gazeti Mwanahabari usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenyewe limeandika Majaliwa ahadi Oktoba mji wa serikali ukamilike. Januari mosi 2024 watumishi wawe wamehamia kwenye majengo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kikongwe wao kwa kukataa mti usikatwe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Madereva daladala Arusha wagoma abiria na wanafunzi wataabika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. LATRA yafuta ratiba ya mabasi 38 ya Nufos. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Tanzania Leo limeandika wafanyakazi bomba la mafuta watumiwa kuiba mafuta. Michezo, Yanga yaalikwa Malawi kunogesha sherehe za uhuru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti ya Taifa Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni acha kiwake, Simba Yanga zategeana Airport Baleke kuongoza mapro 9 leo da Gamondi aja na surprise. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika thank you 4 Yanga, thank you 8 Simba Sports Club. Gazeti hili limeandika Azam FC haikubaliki Chamazi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Hisia zangu na Edok Mwembe miezi 6 ya Arajiga Sasi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Mwanaspoti limeandika usajili mpya Ulaya kumenoga. Beki wa zamani wa Real Madrid Sergio Ramos mwenye umri wa miaka 37 atajwa kuwa mmoja kati ya mastaa ambao Inter Milan. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki Julai 13 ni Nuremberg versus Arsenal, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku Ujerumani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.